Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mimi kwa jina ni Mary Kajangwa. Nilisikia fursa ya umeme wa REA. Nilikimbia TANESCO nikapokelewa. Ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 4 2022. Wakanipokea, nikatoa hela ambazo ni 50,000. Nikasubiri, wakaniambia kwamba watakuja waniwekee nguzo. Nilisubiria we, nikakosa. Mpaka nikafikia mahali mtoto wetu mheshimiwa mpendwa aishi maisha mpaka milele, diwani wetu aliinuka, tukaenda naye. Tulipokwenda naye, jamani, wakasema kwamba tutakuja tumuwekee mama. Walikuja kusaveli mara mbili. Mara ya mwisho akaniuliza kuna jirani mwingine hana umeme? Nikamwambia yupo jirani. Nilisubiria sikufanikiwa. Mwezi jana ndio nikampigia nani anayesaveli ambaye ni kuna baba mmoja wa nani Magogwa. Magogwa akaniambiaje, sasa mama, meneja mwezi wa 4 sijui na staff, we kimbieni tena ukaulize. Kwa msaada wa Mungu leo hii ningeenda. Bahati nzuri mheshimiwa diwani akasema kwamba leo mkuu wa wilaya anakuja kusikia kero za wananchi. Ndio nikasitisha kwenda na control number nilipata. Na usaidi mheshimiwa ni huu. Wakasema kwamba watanipitishia. Kwa hiyo mpaka leo sijapata chochote kile.
Mama, nimekuelewa.
Amina.
Hapa leo ni mwisho wa tatizo.
Amina.
Ndio. Asante. Kaketi mama. Anayefuata mama tena. Majina.
Mimi kwa jina naitwa Judy Saidi Bukuru.
Mama Judy.
Mimi kero langu linahusiana na bima ya afya.
Ndio mama, tuendelee.
Hapo nyuma tulikuwa tunakata bima ya afya ya watu watano. Kama una watoto watano na unakuwa wa sita. Mimi niliwahi kuikata kabisa, lakini cha kushangaza nilikuwa naenda hospitalini Nyamiaga, napewa Panadol tu, dawa nyingine wanakuambia ati nenda ununue. Sasa unajiuliza hiyo bima uliyoikata ni bima ya nini sasa? Sasa nimesikia leo kwamba bima ni kwa kila mtu 25,000 na bado sijaelewa. Kwa mfano nina familia ya watu watano. Je, hiyo 25,000 ni kwa ajili ya familia au ni kwa ajili ya kichwa cha mtu mmoja? Na hao watoto nilio nao hawajajitegemea, wananitegemea mimi. Je, hiyo 25 ni ya mtoto, ni ya kwangu peke yangu au ni kwa ajili ya familia nzima kwa mwaka mzima? Hiyo nayo sijaielewa.
Asante mama.
Hilo ndio kero langu.
Jibu lipo mama.
Haya.
Safi. Anayefuata mama tena. Sogea kidogo mama. Ndio.
Mi kwa jina naitwa Kezia Ndulea.
Nani mama?
Kezia Ndulea. Mimi yani wananionea. Mi ni mjane. Kwa hiyo ikishika usiku wanakuja kunifanyia vibaya, mpaka wanatoa majiwe wanapiga kwenye bati.
Bati ya nyumba yako.
Wanapiga kwenye bati. Kwa hiyo nikisema wanasema kwamba mimi ni mwehu. Ndivyo wanasema. Mimi sina ubaya wote, nakaa na wananchi vizuri wakati ni majirani.
Nikiwapitia nikiwasalimia wanasema si unatusalimia sisi
Watu gani wanasema hivyo?
majirani.
Majirani.
Mpaka nilienda hata kwa mwenyekiti, nilienda kumwambia, nilienda na kwa diwani, nilienda pote, nilienda niliwaambia.
Mama pole, leo lazima kieleweke hapa. Leo lazima nijue wanaorusha mawe kwa mama mjane ni nani. Jiandae, mtendaji wa kata upo, wa si ndio hivyo? Leo na mwenyekiti yupo na wa kijiji wote wapo. Mama Keti, leo lazima na polisi wapo OCD. Leo
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jina langu naitwa Isaya Danford.
nani?
Isaya Danford.
Isaya.
Nina mambo mawili ambayo ni kero. Jambo la kwanza, 2016-17 serikali ya kijiji cha Nyamiaga ilihamasisha wananchi kutugawia maeneo ya kuweza kufanyia shughuli za kibiashara kujiendeleza. Eneo lile tukawa tunalipia shilingi 50,000 na tunakabidhiwa na risiti za halmashauri kabisa. Lakini tunavyozungumza hivi mpaka wa leo hilo zoezi halijafanyika kwenda kutumilikisha maeneo yale. Tuliwahi kufanya hapo shughuli la kuuza vitu vidogo vidogo kama soko. Baadaye viongozi waliokuwepo nyakati zile wakahamisha lile soko akapeka eneo jingine. Lakini tumekuwa tukiwadai mara kwa mara kwenda kutumilikisha maeneo yale, na kila mtu alikuwa amepewa hatua 3 kwa 4 mita. Sasa ikafika muda fulani, nakumbuka serikali kijiji siku moja wakaandaa hati miliki kutumilikisha, wakaja nazo eneo hilo kule sekondari. Tumefika pale tumefikia hatua kukabidhiwa zile barua. Jambo la ajabu, katokea raia mmoja ambaye wakati ule alikuwa ni diwani mstaafu, akatamka sentensi moja ambayo ilibadilisha mwelekeo wa lile swala ambalo lilikuwa ni maamuzi ya serikali ya kijiji, kwamba ni wewe mtendaji pamoja na mwenyekiti aliyewapa mamlaka ya wananchi kuwamilikisha ardhi ya kijiji ni nani? Lakini huyo huyo wakati akiwa madarakani ndiye aliyehamasisha serikali ya kijiji kupokea 50,000, na wakati ule akidai kwamba alikuwa ametoa sehemu ya ardhi yeye na mzee mmoja. Kwa hiyo inavyosemekana katika nyakati zile ni kama alikuwa anakula nusu, 25 anakula yeye, 25 inabaki serikali ya kijiji. Lakini wakati wa kutumilikisha akawashawishi wale viongozi zile barua wakaondoka nazo, hatukupewa barua mpaka leo hilo zoezi halijafanyika. Hilo ni la kwanza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lipo jambo la pili, ni mahala hapa tuliposimama. Tunahitaji hekima yako na busara yako kutusaidia. Eneo hili linaitwa Nyamiaga Sakosi. Nina imani na matumaini kwamba sio swala geni katika ofisi yako. Limeanza kazi yake 2007, lakini 2023 tulifika sehemu ambako mtaji uliisha. Tulikuwa na wanachama ambao tulikuwa tumekaribia karibu watu 300. Lakini watu walipoanza kuona hali ya uchumi inaanza kuyumbayumba ndani ya chama, wengi walijiondoa. Lakini kuna watu 100 tulivumilia, almost kama 110 na kitu tulivumilia kwamba acha tutafika mwisho, maana tuna rasilimali tumeziwekeza hapa. Sasa 2023 wanachama wakasema hatuwezi kuendelea kwa sababu mtaji umeisha. Na kwa sababu mtaji umeisha, lakini tuna rasilimali ambazo zimetokana na ule mtaji kwa tumeuwekeza. Kwa tunalo jengo lipo na uwanja huu wote upo, lakini bado tunao msitu almost wa zaidi ya ekari 4 huko pale Nterungwe ambao ni rasilimali tunayoimiliki, lakini bado humo ndani nadhani hata hivi viti nimehisi sijaviangalia lebo, lakini nahisi hata hivi viti vipo humo ndani, bado kuna furniture, kuna nini na makompyuta yamo. Sasa tukawa tunahitaji, je, maana tulifikia mwisho kwamba rasilimali ziuzwe kwa sababu mtaji uliisha. Hizi rasilimali almost zikiuzwa hatuwezi kukosa hata milioni 80 au hata milioni 50 hata milioni 70, ili wale tuliosalia ambao watu wachukua hisa zao tukabaki sisi na majengo na sisi tufaidike.
Kwa tunaomba utusaidie ili kama amekuja hata afisa ushirika atupe mwongozo, maana tangu 2023 tukiwa na afisa ushirika mpaka leo hatujui kinachoendelea. Ya kwangu ni hayo, mkuu.